Karibu sana mtazamaji wa KUNGUGE TV, kama ndo kwanza nafungulia KUNGUGE TV online sasa hivi leo tarehe 1 ya mwezi wa kwanza, nikutakie heri ya msimu wa mwaka mpya. Vipi, umeshaanza kupanga mipango yako kwa ajili ya mwaka huu ama kama kawaida yetu mapambano yanaendelea bado vile vile? Leo tupo hapa Top Corner, kijiwe maarufu sana cha kahawa Morogoro hapa, na tumekuja kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Yanga na mashabiki tofauti tofauti wa mpira wa soka, kuzungumza mambo ya hapa na pale, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na masaa machache kabla ya mwaka kugeuka 2024. Jana bwana, klabu ya Dar es Salaam Young African imemtambulisha Augustine Okrah kuwa ni mwananchi, yani njano na kijani. Hapa nipo na mzee ambaye anahusika masuala ya gahawa kidogo, naye shabiki mkereketo kabisa wa Dar es Salaam Young African. Inakuwaje kaka?
Ya safi.
Kwema?
Kwema kabisa.
Wanakusana nani vile?
Naitwa MOM Mujahidi Omar Mgoboka kutoka kijiwe soka, kijiwe cha biashara cha tangawizi na kahawa cha Top Corner.
Safi. Jana bwana, klabu ya Yanga imemtambulisha Augustine Okrah kuwa kama ni mchezaji rasmi wa Dar es Salaam Young African kwa sasa hivi. Una lipi la kusema ukiwa kama shabiki wa Dar Young African?
Mimi niko kama ni mwananchi wa Young Africans kwamba ni jambo zuri kwa sababu wao ndio wanaofanya usajili na pia wanamsikiliza kocha, kocha anataka nini, kwamba tulikuwa tunamhitaji mtu kama Okrah kwa sasa.
Unaona nafasi yake kwenye kikosi cha Yanga kwa sasa hivi?
Nafasi yake naiona tena, naiona vizuri sana kwa sababu yule mwamba anaweza kumaintain mpira na anaweza, na mikimbio yake ni mikimbio ya kimpira. Ana tofauti sana na Zinedine Zidane.
Na Zidane, lakini umeona mfumo wa uchezaji wa Okrah na atofautiani sana na kina Kome na watu kama kina Stephane Aziz Ki. Hauoni kama itamuia vigumu Gamondi pale kumpanga nani atoke na nani aingie?
Na ukisikia kikosi kipana, kikosi kipana ndio kinatakiwa hivyo, kwamba kikosi kipana lazima kuwepo na watu ambao wanapambania namba. Yaani ndani ntiti, nje ntiti, kama wasemavyo ndugu zangu wa Makonde, kama unavyoona jana, kile ni kikosi B, lakini angalia mpira unaochezwa ni kama kikosi A, na wangetulia tungepata hata goli 10 kwa jana. Sasa timu inatakiwa iwe hivyo, ndani kuna mtu, nje kuna mtu anasubiri.
Chifu, kwa upande wako unasemaje bwana?
Na mimi nasema kwamba ni mambo mazuri yaliyofanyika jana. Namshukuru Mungu kwa usajili huo. Augustine Okrah ni mchezaji mzuri.
Nafasi yake kwenye kikosi cha wananchi unaiona ama anahitaji muda kidogo?
Nafasi yake ipo. Tena ataingia moja kwa moja, sio kwamba ni mchezaji wa kumsubiri.
Pale tukisema kwenye first 11 tumtoe nani ili aingie Okrah sasa hivi?
Pale watakuwa wanabadilishana na Msonda kwa sababu hata Msonda anacheza namba ambayo anacheza Okrah. Japokuwa hata Msonda huwa anacheza katikati, lakini watachange pale.
Sawa, washabiki wa Yanga, tuendelee bado tutamaliza kakangu. Washabiki wa Yanga, mnaona dirisha dogo hili la mnaendelea kulifanyia magepu yale ambayo yalikuwepo kwenye klabu ya Yanga, unaona venye ambavyo viongozi wanajaribu kuitendea haki ama bado kidogo tuwape muda?
Nafikiri tuwape muda kwa sababu dirisha dogo sio dirisha la maboresho sana. Bali ni dirisha la tunaona kama kwa ni usajili fulani ambavyo unaweza kama wakubahatisha fulani, kwa sababu watu wana mikataba yao. Na kama unavyoelewa nchi zetu hizi kidogo katika masuala ya kuvunja mikataba kidogo ni kuna changamoto. Kwa hivyo tunaangalia kwamba nani ambaye kidogo yuko vizuri, ametakasika na injury, anapambana, ndio unaweza kumchukua kwa ajili ya kuziba pengo fulani. Lakini dirisha dogo mara nyingi inakuwa sio ile kama dirisha kubwa.
Sawa, tuambie sasa, kama kwa jicho lako la kishabiki unaona wanatosha ama waongeze mtu mwingine pale?
Kwa Yanga hii japo inatupa raha, inaweka sana minara ya 5G, lakini kutoka kuna kwa mfano kuna tunahitaji striker force number 9. Hilo ndo shida kubwa ya Yanga Yeah.
Namba 9 pale. Wewe kwa kuangalia Afrika hii hapa, nani ambao unatamani sana akacheze pale Dar es Salaam Young Africa kama namba 9?
Siwezi kumsemea kocha, ila kocha mwenyewe atakuwa ndo ana ujuzi zaidi kuliko yangu mimi shabiki.
Sasa kuna ile unasema huyu bwana huyu hatari sana huyu. So vipi yule wa Ghana yule?
Ni mzuri, ni mzuri, lakini kuna matatizo mbalimbali ambapo kocha wewe unaweza kusema ni mzuri, lakini kocha akawa ndo anaelewa zaidi kwamba yule mtu ndo ni mzuri, ila je atakuwa na matatizo yake labda fulani fulani ya kinidhamu na kadhalika na kadhalika. Kwa tunamwachia kocha mwenyewe.
Hilo pia lipo kwa Augustine Okrah, kipindi anatoka kutoka upande wa pili kule, wakasema kwamba jamani, nidhamu, changamoto hivi na hivi na hivi. Yanga mnaweza mkamudu kweli?
Hiyo ya Augustine Okra kusema kweli wanasema sawa ndugu zetu, lakini bado kwa sisi wananchi kwanza hatuna ushahidi nayo sana. Wajua huwezi kuzuia starehe ya mtu hapa duniani. Isipokuwa tayari kwa sababu hata mwenyewe Betika juzi nafikiri kuna baadhi ya wanachama walisema kwamba Betika alilalamika baada ya kuona clip ya yule mtu kwamba kwa nini, kwa sababu jamani winga asilia. Yaani Okra habahatishi, ni winga asilia. Kwa hivyo tumepata kwanza winga bab kubwa, na kama hayo mambo anayo kweli, Yanga hii sio Yanga ile. Yanga ina watu wa saikolojia, nafikiri mambo yanakwenda vizuri.
Bana, kushukuru sana.
Haina shida.